Atakayewalipa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na tunaahidi
Kwa majina naitwa Juma Shabani Kizwezwe.
jambo letu, basi msisite kutoa taarifa kwa Dar es Salaam.
Siku yangu hii ya leo ni siku adhimu kwangu, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kutimiza nusu ya dini.
Basi na nyinyi mkiwa na jambo lenu lolote lile, msisite kutoa taarifa Dar es Salaam.
Hivyo nitoe shukrani, nitoe pongezi kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na madrasa mbalimbali ambazo zimehudhuria katika shughuli hii yangu.
Pamoja tunashirikiana, mwalimu ni mwalimu ni mmoja, tunashirikiana kwa kila jambo.
Sina cha kuwalipa ila Allahu atawalipa zaidi.
Lakini pia
Naam.
Tumeona madrasa ambazo zimefika hapa ni chache sana, takriban madrasa tatu hivi.
tumealika baadhi ya madrasa mbalimbali,
Je, ni kutokana na mwaliko au ni nini sababu ya kutokufika madrasa nyingine?
madrasa hizo ambazo tumezialika hazikubahatika kufika, lakini waliofika ndio hawa mliowaona Babulasa pamoja na tajwidi zipo, lakini tumealika zaidi ya darasa tatu, lakini wengine hawajapata wasaa wa kuja kutukimbilia.
Kutokana na hii shughuli yenyewe, unajua katika majambo haya kuna majambo ya darasa alafu kuna majambo ya harusi. Hapa tulialika zaidi ya darasa tatu, lakini kuna baadhi ya darasa zimetoa uzuru, ila siwezi ukasema labda kwamba labda kwa wamefanya kwa makusudi au kwa naniliu.
Kwa hiyo Babulasa tajwidi, tunatoa shukrani zetu za dhati sana madrasa Kibaru Islamia. Mkiwa mna majambo yenu msisite kutuambia, sisi tuko pamoja na nyinyi popote pale, sisi tuko pamoja na nyinyi, tunashirikiana vyema kabisa.
Kuna sababu nyingine zinakuwa nje ya uwezo wa darasa. Kwa mimi nitoe shukrani kwa darasa ambazo zimehudhuria katika jambo langu na pia ambazo hazijahudhuria katika jambo langu pia nashukuru.
Insha Allahu taala mashkura, wabillahi tawfiq.
Kuna baadhi ya madrasa ambazo tumeangalia kwenye bango mliandika madrasa takriban sita hivi, lakini zingine ambazo hamkuziweka mle, lakini mlizialika.
Jebata
Hili liko vipi hapo?
uwanja wa kwako,
Hilo shehe wangu, kwa sababu ufanisi au utengenezaji wa lile bango sikuwa muhusika wa moja kwa moja.
siwaoni hapa kufika sasa muda wote. Sura Ashrafu na wenzio hamuonekani kiwanjani,
Listi ambazo mimi nilialika darasa, niliangalia darasa za Kitunda, pia nikaangalia darasa za nje ya Kitunda.
Chapu jamani, Mtunda kama wakalale wakalale, kama endelea muendelee.
Umeona, kutokana na kufahamiana, kutokana na mwingiliano wetu yani. Lakini nilikuja yani nilishtuka pia kama nilivyoiona ile taarifa, nilivyoona ile bango limetengenezwa, kwa sababu lilitengenezwa na afisa habari.
Halo,
Umeona, nikaja nikaliona ile bango, nikamuuliza vipi, kuna darasa mbili, zilikuwa kama mbili ambazo tumezialika ambazo zilikuwa ndani ya Kitunda. Umeona? Alafu zikawa pale kwenye nanilio zikawa hazijaandikwa.
halo, halo, halo,
Nikajaribu kumuuliza afisa habari akasema nimezisahau na bango tushalitengeneza. Kwa hiyo
halo, halo.
tuwaombe radhi na tuwafate, tuwaeleze na imani watatuelewa.
Haya, walionana wote sasa naomba wabaki.
Kwa hiyo ndio hivyo tukawafuata wahusika. Nakumbuka Sheboka nikampa hilo jukumu, nikamwambia wafikishie darasa fulani na darasa fulani ambazo hazikuhusika katika, tumezialika lakini hazipo katika ile list ya tuloitoa, lile bango tuloitoa.
Shughuli za kwanza imekwisha. Jambo la kwanza ni kelele. Wakina mama piga kelele.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni makosa tu ya kibinadamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba darasa husika zitusamehe sana.
Kijana umeingia katika jambo la ndoa, na unajua vijana wengi
Naam.
Haya, ndevu popote ulipo na kuhitaji,
sana wanashindwa kuingia katika ndoa kwa sababu ya mazingira. Kuingia katika ndoa kwa kweli kuna kufanya upunguze vitu gani na vitu gani ambavyo utaviongeza zaidi?
ndevu popote ulipo, shughuli bado inaendelea.
Unajua kwanza vijana wengi sana wanaliogopa hili jambo la ndoa.
Jambo la ndugu yetu Juma, jambo tunalo na tunakwenda nalo, uongo kweli?
Unajua jambo la ndoa watu wanalitafsiri kwamba ni jambo ambalo unatakiwa kuacha vitu vingi sana.
Jambo sisi tunalo, wenye kulala wakalale, wenye kubaki hapa wabaki.
Lakini mimi nina sababu zangu za kuingia katika hili jambo.
Yes.
Umeona? Kwa sababu kwanza dini imesisitiza kwamba ndoa ni nusu ya dini. Hilo ni jambo la kwanza, sababu kuu ya msingi. Sababu ya pili naweza nikaitaja nikasema kwamba unajua inapotokea kwamba
Leo natangaza hadharani, nimekinai, nimekinai umasikini wangu, na hapa sitodhalilika nikauza utu wangu, na hapa sitodhalilika nikauza utu wangu.
umeingia katika ndoa, ule ukomavu wa akili. Hilo la tatu. Kingine shehe wangu, nikasema kwamba kuepusha na ujana. Kuepusha na ujana.
Eti japo mimi masikini,
Ujana hapa nimeutafsiri katika nyanja mbalimbali.
eti kwenye lipi la ajabu ulimwengu nimeumbwa, hakuna mkamilifu ni waja wa Mungu.
Ujana kuna starehe, ujana kuna uzinifu ndani yake, lakini unapoingia swala kama hili Mwenyezi Mungu anakuepusha na hayo mambo.
Japo mimi masikini bado sijasema, sababu najiamini
Vijana wengi tunaona wanashindwa kutimiza jambo la ndoa kwa sababu ya harakati mbalimbali, na kubwa zaidi wanasema kwamba hawajajipata. Na je, wakiingia katika ndoa wanaogopa kwamba watamlisha nini, ndio unajua?
kunichawi mtega kusema nikapigana mimi nizungumze vilema, nimejitokeza natekeleza ya kuazima,
Lakini umeamua kuingia katika jambo la ndoa bila kuangalia kipato unachokipata, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeingia katika jambo la ndoa. Je, wito wako ni upi kwa vijana ambao wao hawajatia fikra ya kuoa?
Unajua mimi na kauli moja ambayo naipenda kwanza kuisema. Unajua kabla ya kuingia katika hili jambo, kabla ya kuoa, yani Unatakiwa kwanza uanze kuyaoa maisha yako.
natekeleza sema endeleeni
Umeona? Hakikisha kwamba kijana yale maisha yako tu hayakushindi. Unajua ukweli ni kwamba wanasema kwamba unapoingia katika swala kama hili, Mwenyezi Mungu pia anakushushia baraka zake. Lakini pia lazima tuangalie na upande wa pili. Umeona? Kwa sababu yule mtoto wa watu unamtoa kwao. Umeona? Unatakiwa ukamtimizie zile haja zake za kimsingi. Yaani kila kitu kinachomhusu kuhusu kuanzia unywele wake mpaka ukucha wake, unakuwa wewe ndio responsible. Kwa hiyo tujitahidini sana vijana, kwanza tuanze kuyaoa maisha yetu. And then tunaingia katika ndoa, sio jambo la lakini pia kama kijana unaona una uwezo wa umekuwa kiakili, umekuwa ki financial, kwa nini usioe shehe wangu?
Pengine mshikamano sasa wa wazazi na walezi ambao ulikuwa nao karibu katika kuingia jambo hili la ndoa. Najua kuna mengi ambao mkuhusia unapoingia katika ndoa. Kama mume na kama kichwa cha familia, ndoa pengine umezisoma ukazijua kwa kina na hatimaye kuingia katika ndoa.
Nisiwe muongo katika hili. Sheria za ndoa nimezipitia baadhi sana. Nimezipitia baadhi sana.
Zile ambazo ni basic.
Zile ni ambazo ni basic. Nimekaa na walimu zangu darasani hapa. Mimi bado ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa Dar es Salaam, kwa hiyo nikipataga wasa naingia darasani. Umeona kuna walimu mbalimbali, najitahidi kupata hili na hili kuhusu elimu ya ndoa. Ila namshukuru Mungu kwa kweli nimepata elimu na nimeona kwamba inatosha. Mingine nitakuwa najifunza kidogo kidogo ndani ya ndoa. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Mimi namshukuru sana.
Shukrani.